Jina naitwa Paulo Mlia, meneja wa TARURA wilaya ya Hanang'. Ndani ya wilaya yetu tunahudumia mtandao wa barabara wenye kilomita 1050.5. Kati ya hizo lami ni kilomita 3, mpaka sasa tumefikisha kilomita 3.02 na changarawe kilomita 352 na vumbi kilomita 675 na kufungua barabara kilomita 84. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuwezesha. Pamoja na hayo, mwaka jana, mwaka 2023 tulipata mafuriko ya maporomoko ya matope Mlima Hanang', ambapo katika mtandao wetu uliweza kuathiriwa karibu takriban kilomita 74.7 ziliathiriwa. Kati ya hizo kilomita 19.7 zilikuwa ndani ya mji wa Katesh na kilomita 55 ni zile pembezoni mwa mji wa Katesh. Tuliweza kurejesha huduma za jamii kama kawaida, zikarejeshwa kwa kutumia, tulipata fedha za mfuko wa barabara, tukaweza kurejesha ni shughuli za mawasiliano pamoja na kutoa huduma, kwa sababu kuna nyumba zingine ziliingiliwa na tope na kuweza kutoa tope kwenye nyumba 61, makazi 61. Pamoja na hayo, tulikuwa na jukumu la kutengeneza barabara kuelekea kwa walioathiriwa na mafuriko eneo la Wareti, ambapo kilomita 13.5 tumezijenga kwa kiwango cha changarawe. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa kutuwezesha na kuwawezesha waathirika wa mafuriko hayo kupata makazi mapya.
Kwa majina yangu mimi naitwa Festo Manda, ni bodaboda. Niko hapa Katesh, naendesha, nafanya shughuli za bodaboda. Kwa barabara hii mimi kama bodaboda imetupa manufaa makubwa sana. Kwanza awali tope ilikuwa inatusumbua wakati tunapoendesha, lakini sasa hivi kwa kata yetu hii ya Ganana kwa kweli tunaendesha vizuri, barabara ni nzuri. Sisi tunashukuru serikali kwa kutuletea maendeleo ya kutuwekea barabara. Toka wilaya hii ianze, kata ya Ganana haijawahi kuwa na barabara ya lami, au wilaya Hanang' haijawahi kuwa na barabara ya lami zaidi ya barabara kuu ya kwenda Singida. Lakini sisi kama wananchi na kama mwananchi tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuharakishia maendeleo mazuri ya barabara, na tuna imani kubwa mji wetu wa Katesh utakuwa na barabara nyingi kwa imani tulio nayo kwa Mama Samia.
Naitwa Isaya Mbise, diwani wa kata ya Ganana. Ndio, mimi nishukuru serikali kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hasa kwenye eneo la kata yangu. Barabara hizi zimekuwa zikitusaidia kwa sababu wananchi wetu wengi ni wakulima. Kwa hiyo tumekuwa tukipata changamoto kabla ya kipindi hawajaweka hizi lami, tumekuwa tukiwa na barabara za vumbi. Sasa za vumbi waga zinahitaji kufanyiwa maboresho kila wakati. Na mnavyojua kazi kubwa ya kufanya maboresho ya barabara hizi kwa nchi nzima inakuwa ni changamoto. Sasa kwa namna hii walivyojenga barabara kama hii itatusaidia kwa kipindi kirefu zaidi. Lakini tuipongeze pia serikali kwa sababu kata yangu pia ni kati ya kata iliyoathirika na maporomoko yale ya Mlima Hanang'. Kazi kubwa sana imefanyika. Kwa kweli hili tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi iliyofanyika hasa kwenye eneo langu la kata, lakini na kata zote zilizoathirika. Miundombinu wamejitahidi kuirejesha hasa ya barabara. Sasa hivi tunapita na wananchi wanaendelea na shughuli zao za maendeleo kama kawaida.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Yasinta Lucia Nibayo, ni mkazi wa Ganana. Namshukuru Mungu, pia namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, namshukuru mbunge wetu wa wilaya Hanang' ndugu Injinia Hhayuma kwa kazi njema walioifanya. Pia ninamshukuru hata mbunge wetu wa vijana Asia Halamga kwa sababu walitutoa mbali. Mwanzoni barabara ya lami ilikuwa ni ya toka Arusha kwenda Singida.
Sasa hivi barabara ya lami imeongezeka kwenda halmashauri, kwenda Tumaini, na barabara yetu kutoka hapa stendi kuelekea kwenda Dumbeta. Hizi zote ni juhudi za Mama Samia Hhayuma pamoja na mbunge wetu wa vijana Asia Halamga. Na pia mwanzoni bodaboda walikuwa wanapata sana shida, wakitoka hapa mtu ukibebwa na bodaboda unajutia. Sasa hivi hata usafiri wa bodaboda tunaufurahia, na hata usiku unaweza ukamwita bodaboda akakusaidia. Lakini mwanzoni ukimwita bodaboda ilikuwa ni ugomvi wewe na bodaboda, anakuambia barabara ni chafu mama, usiku huu hali ni mbaya. Sasa hivi imetusaidia kwa mambo mengi sana hii barabara ya lami. Wamama wajawazito, sasa hivi mtu kutoka barabara ya Nangwa kwenda kushuka, yaani unaelekea Wareta, ile barabara japo hawajaiweka lami, lakini wameitengeneza vizuri. Hata usiku wa mama wajawazito wanaletwa hospitali yetu ya wilaya Tumaini, wanaletwa hapa vituo vya afya. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia